Siku ya leo nataka tuanze somo hili ambalo nahusu Roho Mtakatifu, na nitazungumzia juu ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa nguvu zake. Kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa nguvu zake. Tamani kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako na kujazwa nguvu zake. Na hii wiki nenda nayo ukiwa na shauku, hata nyumbani maombi yako uwe na shauku, uwe na target, uwe na mtazamo, uwe na hamu ya kumpokea Roho Mtakatifu ajae ndani ya maisha yako, kwa sababu maisha ya kiroho hayaendi bila Roho Mtakatifu. Yale ambayo tulifundishwa wiki iliyopita kwamba utajiri ni roho na tunatakiwa tuenende katika roho ili kulinda zile baraka ambazo Mungu anatubarikia. Huwezi kuzilinda kama hauna Roho Mtakatifu.
Amen.
Maisha ya roho ya kiroho hayawezi kwenda bila kuwa na roho nyuma yake. Kwa unahitaji ujaze roho, ujaze roho, uwe na Roho Mtakatifu, ndio utashinda zile roho nyingine zote, roho za dunia, roho za mababu, roho za ukoo, roho za majini, roho za mizimu ya kwenu itafyata mkia na itakukimbia. Roho Mtakatifu akishika nafasi katika maisha yako ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bahati mbaya sana katika kizazi chetu hiki cha mwisho ambacho ni kizazi cha lala salama, watu hawana msisitizo wa
Amen.